Kama unavyoona ni TTCL Nandy Festival 2021 partnership kabisa. Tupo nao. Nia kubwa ni kwa ajili ya kujikuza wote kwa pamoja. Hii ni kampuni kubwa sana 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 sana. Tunahitaji kuwafikia wateja wetu kwa namna moja au nyingine, wateja wa TTCL, wateja na mashabiki wa Nandy Festival. Yeah.
Ulianza peke yako peke yako hizi harakati, lakini uwepo wao sasa, muonekano wa show nzima utabadilika kiasi gani?
Muonekano wa show nzima tutaboresha zaidi na zaidi. Kama ulivyoona Kigoma, kiukweli we did it na tumefanya katika hali ya ukubwa zaidi. Sasa kukiwa kuna kampuni kubwa kama TTCL imeingia katika Nandy Festival, unategemea itakuwaje hapo? Itakuwa ni noma zaidi. So watu tu ambao mikoa tunaendelea kwenda, kwa mfano next ni Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza tutaonyesha mfano mkubwa nini maana ya TTCL na Nandy Festival. Yeah. Mikoa ndio hivyo hivyo. Tunafikiria kuongeza kwa sababu watu wana kiu sana ya burudani. Na kama meneja masoko alivyosema pia tunatoka nje, so tunaendelea kuplan na kuplan. Tu ilikuwa ni miezi 3, lakini tunavyoona kama itaenda miezi 4 kutokana na wingi wa watu, kiu ya watu, watu wanatamani kilichofanyika Kigoma kifanyike na huku na huku na huku. So tunaona kabisa tunavyozidi kwenda, labda kitakachofanyika Mwanza, huwezi jua Kenya watahitaji, Burundi watahitaji. So jinsi tunavyoendelea kwenda tutakuwa tunazidi kutoa updates.
Na ni vitu gani ambavyo Kigoma ulivishangaa sana ukutarajia sana baada ya show kuwa vile?
Cha kwanza sikutarajia wingi wa watu kiasi kile. Nilikuwa najua yes, kujaza tutajaza, lakini sijategemea kwamba tungejaza kiasi cha kupitiliza vile. Sikuwahi kuwaza kitu kama hicho. Kigoma ilinishangaza sana sana sana. Kwanza vibe, jinsi walivyopokea wasanii, jinsi tulivyopokelewa, tulivyofika tu, mapokezi yalikuwa ni makubwa mno. Na walikaa mpaka mwisho, mpaka show inaisha, hadi mtu wa mwisho Dulla Makabila alivyo perform, watu walikuwa bado wingi ule ule, na bado watu walikuwa nje. Hawaoni wasanii ndani, lakini wako nje ya uwanja wanasikiliza show.
Wengi wanakuzungumzia kwa ukubwa sana, lakini uko hivyo kwa sababu labda uko hivyo ni mkubwa sana.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa kike kuthubutu kufanya kitu kama hicho imekuwa ni nadra sana. Na comment zinazungumziaje kuhusiana na wewe, lakini pia wewe unazipokeaje na unawaambia nini wasanii wa kike kutokana na juhudi ulizofanya?
Okay. Mi nashukuru tu kwa kila mmoja. Comment naziona, hongera ni nyingi kwenye DM, kwenye WhatsApp, kwenye comment. Watu wanatoa hongera sana. Mimi nashukuru sana sana sana. Kiukweli wajue tu kwamba wananipa moyo zaidi na zaidi wa kupambana na kupambana. Kuhusu cha kuwaambia wasanii wa kike, tunaweza kufanya makubwa zaidi, au tunaweza kufanya makubwa zaidi hata hili ninalolifanya hapa. Ni swala tu la muda, tuendelee kupambana na muziki wetu, tuendelee kusapotiana, tuendelee kupeana ideas na vitu kama hivyo. Yeah.
Nimesikia Meneja Masoko amezungumzia kuhusiana na mkoa wa Sumbawanga pia. Kwako pia, lakini pia kuongezea swala la uongezekaji, kwa sababu tunajua TTCL ndo ametoa mtonyo mrefu sana, so tunategemea kuona listi ikiongezeka, wasanii wawe wengi zaidi kwa sababu ya uwepo wa TTCL pia.
Swala la wasanii kuwa wengi zaidi sio kwamba linafanyika kwa bahati mbaya, ina sababu. Unajua wasanii wapo, lakini pia tusingependa wajirudie rudie. Tunapenda kila mmoja apate riski kwa namna yake. Na tunapoweka listi, hata kama ni wasanii 8 au labda wasanii 7, but ni wasanii ambao kabisa tunajua ni most wanted. Umeelewa? Kwa hiyo unapoona tunaweka wasanii labda 8, kwa mfano kama ukiangalia list ya Kigoma, full package imekamilika kabisa. Lakini pia wapo wasanii list A ambao wengine hawajakuwepo au wengine napo watawekwa mkoa mwingine. Tunajaribu kila mkoa tunapoenda kwa kuna vitu unique na vitu tofauti tofauti, kuliko kujaza wasanii wengi alafu tena inakuja mkoa mwingine hao hao wengi, inakuwa it's the same thing. Yeah.
Sawa, Nandy, kuna mashabiki wengi, la mwisho, kuna mashabiki wengi ambao pia wapo kwenye mitandao mingine. Waambie tu sasa hivi kwa nini TTCL na kwa nini sio mitandao mingine?
Meneja masoko ameshasema TTCL huku kuliko kuna vitu vingi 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 sana Vingi, yani sijui nisemeje, kuanzia kwenye vifurushi, kuanzia kwenye mambo ya internet, kuanzia yani hadi bei na kila kitu. Vitu ni vingi. Watatuelewa zaidi jinsi tunavyokuwa tunaenda kwenye mikoa. Sijui unanielewa? Huduma ambao wataipata, hatutaki sisi tupige sana mdomo, tunataka kazi ndio ionekane. Sijui unanielewa eh? Yes.
Okay, asante kwa muda,
Samahani, swali moja.
Swali moja.
tuna muda, kulingana na muda, nadhani naomba liwe swali la mwisho and then atoe
Swali moja. Swali moja.
Okay.
ufafanuzi.
Ndio. Nandy, umeingia mkataba chini ya shirika la TTCL ambao ni shirika la umma, liko chini ya Wizara ya Mawasiliano, na moja ya malengo ya wizara ni kuinua vipaji vya vijana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kupitia tamasha lako una mpango wa kuwapa nafasi vijana wasanii wanaochipukia ili kuibua vipaji hivyo na Nandy wengi kama wewe?
Of course. Kigoma watu wengi wamepata nafasi. Watu wengi sana. Show kwanza ilichelewa kuanza. Sisi wasanii wengine tulianza kuperform kwenye saa 6 kama sikosei. Lakini huku nyuma kote kuanzia saa 9, saa 12 walikuwa watu wanapewa nafasi ya kuonyesha vipaji, maproducer walikuwepo, watu wengi wamebadilishana contact, fursa zilikuwa ni nyingi sana. Ni vivyo hivyo ambavyo tunaenda hata hiyo mikoa mingine itakuwa the same thing. Tunaamini mpaka Nandy Festival iishe, basi tutakuwa kuna vipaji vingi sana. Yeah.
Okay, asante kwa ufafanuzi.
Labda kwa upande wa TTCL kidogo.
Ya nchi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba tunaenda kukua kwa maana wale wapenzi wa Nandy au mashabiki wa Nandy watapata fursa kwanza kupata huduma za TTCL na kupata burudani ya Nandy. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa awamu hii ya kwanza tutakuwa tumekuwa kwa kiwango kikubwa. Tumekuwa kwa kiwango kikubwa kwa maana ya kupata wateja wengi zaidi, lakini pia kuwapatia Watanzania kile wanachokipenda ambacho ni mawasiliano na burudani. Siku hizi bila internet watu hawawezi kuaccess au kupata burudani kwa maana ya kupitia streaming service. Kwa kwanza tunaenda kuwawezesha mashabiki wa Nandy kupata internet ya bei nafuu ili kuweza kuona kazi za Nandy katika mitandao ya kijamii ya Nandy au katika channel za Nandy. Kwa hiyo wote tunaenda kukua. TTCL itakuza customer base, lakini pia na Nandy anaenda kuungana na shirika kubwa Afrika. Kwa hiyo wote tunategemea kwamba tutapata faida katika kuendelea kuwa juu katika mawasiliano na muziki.
Kumekuwa na changamoto siku za karibuni kuhusu shirika la TTCL, hasa kutopatikana kwa internet maeneo ya vijijini na tatizo la vocha maeneo mengi. Mnaenda kupata watu kupitia Nandy anakuja kuongeza wingi wa watu. Kwa je, shirika imejipanga ambao kuwabeba hao watu wanaokuja kwa mpigo kupitia?
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba TTCL ndio shirika pekee au kwa maana ya washindani kampuni ya mawasiliano za mawasiliano nyingine, sisi ndio shirika pekee la mawasiliano ambao tunatoa mawasiliano vijijini. Mpaka sasa tumewezesha mawasiliano vijijini kwenye kata zaidi, kwenye vijiji zaidi ya 520 ambavyo hakuna mawasiliano mengine aina yoyote. Na bado tunaendelea kutekeleza miradi ya kufanya mawasiliano vijijini kwenye vijiji vingine zaidi ya 200. Kwa hiyo wale watumiaji wa huduma zetu waendelee kujiunga, especially kupitia ofa tuliyoitoa sasa, ambayo kila atakayekuja kwenye matamasha yetu atakayofanya kwenye hii mikoa 10 atakuwa anapata line yenye MB 150, atapata dakika 50 kupiga mitandao yote na SMS 50. Kwa hiyo yote ni kuwawezesha watu, hata kama hana pesa ya kuanzia mawasiliano, sisi tumeshampa kifurushi cha kuanzia tayari.
Labda sijui kwamba umekuja mwenyeji tu. Nilitaka tujue kipi cha pekee ambacho mmekiona kwenye Nandy mkamfanya